Aya, aya, aya. Wangwana wa Nyahururu hamjambo. Wangwana wa Nyahururu hamjambo. Nyahururu hamjambo. Tafadhali songesha hiyo loudspeaker kidogo. Namna hiyo. Basi wangwana wa Nyahururu hamjambo. Laikipia hamjambo. Nyandarua hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aitũ mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yaani Nyahururu mumeamua, Laikipia mumeamua, ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hey, wangwana wa Nyahururu na wa Laikipia, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nataka niwaombe kwa unyenyekevu, tafadhali tuweke hii mabango chini kidogo, tafadhali, kwa heshima, kwa heshima tuweke mabango chini. Ndugu zangu watu wa Nyahururu, tuweke hii mabango chini. Hata hiyo ya Gavana Irungu weka chini kidogo, tafadhali, kidogo please. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hata hii ya mama yao iko sawa, lakini weka chini kidogo. Basi ndugu zangu watu wa Nyahururu, mbali na kutukaribisha hapa nyumbani, mimi nataka niwaambie watu wa Nyahururu, tulikuja hapa 2013, tukakuja hapa 2017, tukauliza kura zenu, mkawa watu waaminifu na mkawa watu wangwana, mkatupatia kura zenu, mkatuombea. Mimi nasimama mbele yenu watu wa Nyahururu kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Niguo. Na mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya kura zenu, ndio Kenya hii tumejenga reli kilomita 700 kutoka Mombasa mpaka Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga mabarabara kilomita 11,000 sehemu zote za Kenya. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 sehemu zote za Kenya, na tumepanga mambo ya elimu ya watoto wetu. TTI tumejenga karibu 170 katika sehemu zote za Kenya, na tumepanga pia mambo ya matibabu katika hospitali 94 sehemu zote za Kenya. Lakini nyinyi watu wa Nyahururu mnajua awamu ya serikali hiyo inaisha, na tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Watu wa Nyahururu mko na hiyo habari? Laikipia mko na hiyo habari ya tarehe 9 mwezi wa 8? Mumejipanga tarehe 9 ama mnangojea kupangwa? Ati hamupangwingi? Ati Nyahururu mnasemaje? Na Laikipia na Mlima mumekataa kupangwa? Mumekataa kupangwa? Ndio tumekuja hapa kuuliza kwa heshima kubwa, watu wa Nyahururu, tumekuja kuwauliza kwa heshima ya kwamba tuwache mambo ya viongozi na vyeo na mambo ya mamlaka. Kwanza mkubali tubadilishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyahururu, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tupange mambo ya viongozi ama wananchi? Wale wanasema tupange uchumi kwanza, nione wale wanasema tupange uchumi. Na ndio sababu kama Kenya Kwanza tumekubaliana. Boss, ungeweka hii nini yako, unazuia watu huko nyuma. Tafadhali weka hii nini yako chini kidogo tafadhali, ama urudishe nyuma, rudisha nyuma kidogo, ndio wananchi wako nyuma huko wasikie mambo inaenda vipi. Hii nini yako rudisha nyuma kidogo.
Kwa heshima, kwa heshima, rudisha nyuma ndio wananchi, weka nyuma kabisa ndio wananchi waone dunia inasonga namna gani. Basi wananchi wa Nyahururu, ndio tumekubaliana, mkubali mwaka huu jameni, tuanze kupanga uchumi kwa kuanza kushukisha ama kuteremusha bei ya maisha katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana ya kwamba gharama ya maisha imepanda, ni kweli ama si kweli? Ya mafuta bei imepanda, ya mbolea bei imepanda, ya petroli bei imepanda, hata unga imepanda, ni kweli ama si kweli? Ndio tunasimama hapa mbele yenu watu wa Nyahururu, kwa sababu mpango wetu tumesema njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia mkulima aweze kupata mapato zaidi, ili tutumie kilimo kwanza, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima ili tufukuze umaskini mashinani. Na ndio tumesema ile mbolea mnanunua leo karibu shilingi 7,000, tutapunguza bei yake mpaka shilingi 2,500, na tutaondoa brokers na tutaondoa cartel ili wakulima wetu wapate soko mzuri ya kahawa, ya chai, ya mahindi, ya ngano. Kila mkulima aweke pesa kwa mfuko, tufukuze umaskini mashinani. Na kila mkulima akiongeza mapato yake, tutakuwa na chakula ya kutosha. Bei ya chakula itashuka chini na kila Mkenya ataweza kulisha familia yake. Jameni, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nyahururu jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Nyahururu, mkubali mwaka huu tutengeneze serikali itakayopunguza gharama ya maisha kwa kusaidia wakulima wetu. Mnakubali jameni? Nataka niwaulize, niwaeleze watu wa Nyahururu, shida kubwa tuko nayo Kenya hii ni hawa viongozi wengine, Kitendawili na wenzake, watu ambao hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawaelewi kulala njaa ni nini. Mnanisikia bwana? Hawa majamaa wanasoma njaa kwa magazeti. They have never slept hungry one day. Ndio bei ya unga imefika shilingi 230 and they are not bothered kwa sababu they have never slept hungry one day. Na ndio mimi nataka niwaulize jameni, msikubali tuchezeshwe karata ya pata potea. Tutengeneze serikali ambayo inajua matatizo na kutambua mashida ya wananchi wa taifa letu la Kenya, so that we can be on the journey to solving the problems that face our people, including the challenge of hunger in our republic. Watu wa Nyahururu tunaelewana? Neguo neguo kana tiguo. Jambo la pili, mimi nataka vijana wa Nyahururu mnisikize. Vijana muko? Vijana wa Nyahururu muko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Nyahururu jameni? Haya, nimewasikia, nimewasikia, nimewasikia. Sikizeni, sikizeni. You young people, nyinyi vijana wangu, you are the age of my sons. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nataka niwaambie hivi, ngojea, ngojea. Nataka niwaambie vijana wa Kenya, tumeongea mambo ya ajira na vijana miaka nenda miaka rudi, lakini kwa mara ya kwanza nataka niwaambie vijana wa Nyahururu, for the first time in the history of the Republic of Kenya, tumeweka mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wengi wako na certificate, diploma na degree. Ni kweli ama si kweli? Lakini matatizo ya hawa vijana, hawana ajira, hawana kazi, hawana biashara. Ndio mimi nasimama mbele yenu, watu wa Nyahururu, watu wa Laikipia, mimi niwaambie, tumepanga mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana, na tumesema kila mwaka, every year, kwa mara ya kwanza kila mwaka tutaweka bilioni 200 Ili tuwe na industry ya leather, industry ya textile, industries ya wood, mambo ya agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na kazi ama biashara, ajisimamie, asimamie familia yake, na kila kijana atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana, mnanisikiza? Wacha nirudie kwa Kiingereza ndio hawa jamaa wasikie. My good people, I want to ask you, the young people of Laikipia, I want to ask you, the young people of Nyahururu, please, when you go to vote, vote wisely. Vote for a place where there is a plan for you to have a job, where you can stand on your own, feed your family, and build your nation. And that is why I am telling the young people of Nyahururu today, as I tell every young person in Kenya, we have a Marshall Plan for employment of the young people of Kenya. 5 million of you young people are out of school and out of college, yet you have no job, yet you have no opportunity. We are saying we are going to invest 200 billion shillings every year so that we can develop our leather, our textile, our wood industries, in agro-processing, in value addition, in manufacturing, in housing, so that every young person can bring their talent, their energy, their knowledge in building this country. And you young people can have opportunity to work, build yourselves, build your families, and help us build a prosperous nation called Kenya. Jameni vijana, nawaomba kwa unyenyekevu, vijana wa Nyahururu, tunaelewana? Na mimi pia nataka nizungumze na wazazi. Jameni wazazi, hawa vijana ni watoto wetu. These young people are our children. Ni kweli ama si kweli?